Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, Watanzania wamepata hii habari ya Tanasha Donna Oketch kumwunfollow Diamond Platnumz kwenye page ya mtoto wake NJ, lakini pia Tanasha Donna Oketch kumwunfollow bibi wa mtoto Mama Dangote kwenye page ya mjukuu NJ. Sasa hii habari kiukweli imeshangaza watu kwamba kwa nini Tanasha Donna Oketch afanye hivyo, kwa nini amunfollow Diamond na Mama Dangote kwenye page ya NJ, baba na bibi, lakini kambakiza Esma Platnumz ambaye ni shangazi mtu, dadake Diamond Platnumz, shangazi yake na NJ, wifi yake na Tanasha Donna Oketch, lakini pia mtoto wa Esma Platnumz Taraji wa Kuache pia kabakizwa kwenye peji ya NJ. NJ sasa hivi ukipita watu walio wafollow ni Prince Nillan, Baby Taraji wa Kuache, D Dylan, Jocelyn Montenegro, Tanasha Donna Oketch, mama shangazi Esma Platnumz pamoja na Princess Tiffah. Hawa ndio ambao Tanasha Donna Oketch kawabakisha kwenye peji ya mwanae NJ. Baba na bibi wameondolewa, kitu ambacho kimezua gumzo kweli kweli. Na hapa huyu hapa akaja akaandika kwamba Nasibu Junior amewa unfollow bibi na baba yake. Nasibu Junior amemwita Nyange Junior. Amewa unfollow bibi na baba yake. Naona amesikia harufu ya unafiki akasema nope. Anasema kwamba ni mwendo wa kuunfollow na kublock. So huyu hapa anasema kwamba eti Tanasha itakuwa labda amesikia harufu ya unafiki akasema hapana, akawapiga block. Sasa unafiki huo ni upi? Na sisi ndo tunautaka tujue kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka Tanasha Donna Oketch aka waunfollow hawa watu wai. Anajiita Maya Cheapest Store akaja akasema kwamba mwaka huu heka heka za birthday shwa. Huyu akaja akasema kwamba kabisa hakuwa na birthday. So okay. Maya anatuambia kwamba moja kati ya kitu ambacho kimefanya huenda Tanasha Donna Oketch amu unfollow baba na bibi kwenye peji ya mtoto ni kwamba hakufanyiwa birthday. Heka heka za birthday hazikuwepo. Tarehe 2 mwezi wa 10 siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Diamond, tarehe 2 mwezi wa 10 siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya NJ. Baba na mtoto wanasherehekea siku moja birthday zao. Lakini mwaka huu kiukweli imepita kimya kimya. Diamond Platnumz tuliona yeye aliletewa keki na watu mbalimbali, kina Zuchu, idara ya maji, sijui wapi. Unaona bwana, wakala pale na walinzi na watu, familia kwa ujumla. Lakini kwa NJ hatukuona kitu. Lakini pia mama yake Tanasha Donna Oketch hakuweza kuposti picha ya NJ kwenye page ya NJ wala kuposti picha ya NJ kwenye page yake, hata kumuisha tu happy birthday hakufanya hivyo. Lakini pia hata familia pia ni vile vile tuliona Esma Platnumz ya Esma aliweza kumuwish happy birthday, Mama Dangote yeye hakuweza kumuwish na watu wengine pia waliweza kumuwish NJ happy birthday. Kwa hiyo inawezekana hapa sasa ndo na mimi nimepata jibu. Inawezekana kwa nini Esma amebakizwa? Kwa nini Esma amebakizwa? Kwa nini Esma amebakizwa kwenye hii page ya NJ? Ni kwa sababu yeye alimuwish. Esma alimuwishi bwana. Of course nimekumbuka kabisa. Esma alimuwishi happy birthday NJ. Alimpost NJ na kuwawish wote, Diamond pamoja na NJ mwenyewe. Unaona bwana, Esma Platnumz. Lakini Mama Dangote hakumuishi NJ. Diamond hakumuishi NJ. Kwa hivyo amebakizwa Esma Platnumz kwa sababu yeye alimuwish NJ happy birthday. Of course anajaribu hapa kutafakari ni kitu gani ambacho, yani kwa nini Tanasha Donna Oketch amembakiza Esma Platnumz kwenye page ya mtoto. Yani hicho ndo nilichokuwa nafikiria sana kwamba kama ni familia imemkwaza, kama kuna unafiki unaendelea, why Esma back? Na tunafahamu Esma ndo aga anamuita Yuda. Kwa hivyo kama kuna unafiki wowote ule, manake lazima Tanasha angejua kwamba huu unafiki huu umeanzia kwa Esma Platnumz, kwa sababu yeye ndo anamuitaga Yuda, mzee wa Mzee wa kuwafukuza na kuwaondoa wanawake wa Diamond Platnumz kutoka kwa Diamond Platnumz kwa kuleta maneno maneno au kutafuta wanawake wengine, kuwasaliti wale mawifi zake wapya kwa kuleta mawifi zake wa zamani. Unaona bwana. Sasa Esma kubaki it means kwamba Tanasha hajakwazwa na Esma, kakwazwa na bibi na baba. Sasa nikawa najiuliza kwamba ni kitu gani, why Tanasha kambakiza Esma? So kwa comment ya huyu manake kuhusiana na birthday ndo imenipa majibu, imenifungua kwamba Esma alimuwish happy birthday NJ, lakini Diamond na mama na bibi mtu, baba na bibi mtu hawakuweza kumuwish NJ happy birthday. Inawezekana hiyo ikawa sio sababu kuu, lakini ni moja ya sababu, kwa sababu kitendo cha Esma kubaki lazima to reason, lazima tutafute sababu ya msingi kwamba ni kitu gani ambacho kimefanya mpaka Tanasha akawa ni follow watu wengine, baba na bibi, alafu akambakiza Esma Platnumz Yuda. Kwa hivyo binafsi nimepata hiyo sababu yangu ya kwanza. Kama una kwako pia, hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba why unahisi Tanasha akambakiza Esma Platnumz na amewani follow baba na bibi. Huyu akaja akasema kabisa, anasema kwamba mwaka huu NJ hakufanyiwa birthday. Huyu akaja akasema kwamba na bado, anasema kwamba ndo kwanza asubuhi kumekucha. So huyu hapa anasema kwamba kwa Tanasha Donna Oketch huo moto bado, ndo kwanza asubuhi kumekucha. Haya bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo tunapita nazo daily.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.